Ni Jumatano ya tarehe 3 ya mwezi wa 5 mwaka 2023. Nikukaribishe sana ndani ya Sports Gear. It's your girl Justa Julius, ambapo tunakutana hapa hapa kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa kwa ajili ya kuzungumza yale ya kimichezo. Tunazungumza nyumbani kwa yale matukio makubwa na makali na ya moto ambayo yanakuwa yanatokea. Kama ukiwa kuna mechi kubwa ambayo inachezwa, basi sisi huu ndo tunatumia, unakuwa wakati wetu wa kuzungumza mechi ya huko, matukio yale mengine tofauti tofauti ya kimichezo ambayo yanakuwa yanaendelea. Lakini vile vile tunakuwa na wasaa pia wa kuangalia ambayo yanatokea kule Ulaya. Sasa ndio maana tunakuwa tuna gia tofauti tofauti. Leo tuna gia ngapi? Endelea kwa pamoja nasi ili uweze kufahamu tuna gia ngapi na ipi na ipi na ipi ambayo tunakuja kuzungumza leo kwenye hizi gia ambazo tumekuandalia leo. Lakini kwenye hizi gia ambazo tunaenda kuzipull nitakuwa na Juma Shabani mzee wa Toronto pamoja na Raymond Elias.
Ndio.
Mko bie?
Tuko sawa, kwema?
Na mimi nimepata nickname sasa hivi.
Anapata nickname?
Nimepata nickname. La Kilugha huko inaitwa Malafyale.
Ambao
Unajua Malafyale?
Malafyale. Nishai kulisikia lakini sijui maana yake ni. Wewe ni mtu wa Mbeya?
Ah, dada.
Na hata kuniita kaka fresh tu, mimi hata kaka naingia.
Ah, dada. Raymond Elias Mwaikamila always lazima iwe nimetoka Mbeya.
Asa mimi Mwaikamila sijai kuisikia, ndo nisikia leo.
Nakupa hiyo, mimi ni Mnyakyusa OG.
Aha.
Hiyo mbona ngumu sana.
Through and through Malafyale.
Mnyaki.
Unajua maana Malafyale?
Maana yake ni
Malafyale maana yake chief.
Chief.
Yaani chifu wa kabila fulani. Kwa hiyo kule kwetu anaitwa Malafyale.
Malafyale.
Kwa hiyo mimi chifu.
Kwa hiyo ni chifu wa Nyakyusa.
Ni chifu kabisa. Kwa hiyo mimi yaani natoka ukoo wa kichifu ule wenyewe kabisa.
Una vigezo vya kuwa chifu? Wow, chifu.
Kwa hiyo na mimi ni chifu.
Chifu hawakuwagi na mwanamke mmoja.
Sasa
Machifu hawakuwagi na mwanamke mmoja. Nitakuwa si
mimi natoka kwenye ukoo huo sasa. Kwa hiyo ukiona kwamba wajua anaweza kawa na mwanamke mmoja, jiangalie wa chini ukiwa na mwanamke mmoja.
Kuna story moja, kuna interview moja aenda kuifanya Fredo. Katika hiyo interview Chifu Mkwawa, si ndio? Alikuwa na zaidi ya wanawake 60. Na kila wanawake unaambiwa kazaa nao zaidi.
Kwa hiyo
Wangalia Raymond alivyoshtuka.
Na katika wanawake kazaa nao zaidi ya watoto wawili. Ila katika wanawake hao unaambiwa ambaye shai kutokea kumsaliti ni mmoja tu. Sasa wewe una wanawake wangapi mpaka sasa?
Hebu ngoja kwanza, ngoja kwanza.
sasa angalia huu mwili.
Ngoja kwanza, twende taratibu. Ana wanawake 60
Alikuwa na wanawake zaidi ya 62.
zaidi ya 62.
Yeah.
Lakini amemsaliti mmoja.
Alotokea kumsaliti alikuwa ni mmoja.
Yaani mwanamke mmoja tu ndo alimchiti Mkwawa katika hao 62, na maana aliwamudu wote.
Yaani sio kwamba Mkwawa ndo amecheat. Ni mke, mwanamke ndo
Yaani mwanamke mmoja tu ndo alimchiti
Alichitiwa.
amemcheat Mkwawa.
Yeah.
Mkwawa.
Bwana we.
Na baada ya kumchiti lakini alijua. Umeelewa? Na alomchiti yule mwanamke alikuwa ni askari wake.
Bwana we.
Ndo
Bwana we.
Kwa alichokifanya, yule mwanamke alimwacha, lakini yule askari aenda akamkata tu masikio.
alipiga mke wa chifu.
Aya.
Hivi makumbusho kwa Kiingereza ni nini?
Makumbusho, museum.
Museum. Archives.
Archives ni Kiingereza hicho?
Archives ni nini kwa Kiswahili?
Sina uhakika.
Kwa hiyo wewe unajiita chifu hata wanawake watatu una
Watatu wawili ana mwanamke wake watoka mwaka 2012.
Kaka una uhakika gani kaka?
kwa kutafuta naye maisha.
Una uhakika gani? Una uhakika gani? Mimi natoka ukoo wa kichifu, kwa hiyo lolote litakalotokea hivi karibuni msishangae, nitakuwa tunatimiza zile tamaduni zetu.
Au sio?
Kwa sasa hivi Raymond Elias Mwaikamila Malafyale
Kwa hiyo 2012 unamuongezea mwingine.
anajua kwamba kabila langu lazima niwakilishe ukoo
Kama anajua basi sawa, mimi sina shida hapo. Lakini mimi pamoja na Chief pamoja na mzee wa Toronto pale tunaenda kuzipull gia ya kwanza, ya pili na ya tatu ambazo tumekuandalia leo hii, na moja kwa moja sasa hivi tunaenda kuipull gia nambari 1. Tukizungumza Simba na Namungo leo kivumbi,
na jasho.
Bwana, kivumbi na jasho. Sasa hapo wazungumzia hao. Hiyo kivumbi na jasho na watu wengine.
Hivi ile ni ya upande wa pili.
Hiyo ya Yanga.
Okay, mimi nikajua kivumbi na jasho kwamba game yote ni kivumbi na jasho.
We hawezi kukuelewa. Mwambie wao kivumbi na jasho.
Watakataa.
We.
Unakumbuka kuna siku Simba kuna posti moja isha kuandika kwamba iwe jua iwe mvua. Baadaye wakaanza kushambuliwa, lakini muda si mrefu wakaenda kufanyaje?
Wakarudisha mshambulizi.
Wakaenda wakaishusha ile posti. Kwa hiyo kuna slogan ambazo walienda wakaifuta.
Walishusha posti baada ya
Kwa hiyo kuna slogan ambazo ukitumia ambazo tayari wenzako washazianzisha kidogo inakuwa changamoto.
bwana.
Okay, mimi nikajua hii ita apply kote, kivumbi na jasho.
Yeah.
Hapana, hapana.
Kwa hiyo ni ya upande wa kijani na njano.
Ni kijani na njano tu pekee.
Sasa leo hii Yanga watumie slogan kwamba hatoki mtu kwa Mkapa.
Tayari ambayo ni slogan ambayo Simba wameitumia.
Simba wanaitwa, ndio maana hauwezi kusikia Yanga wanasema atoki mtu kwa Mkapa, huwezi kusikia
Ndio maana wao wameigeuza.
Yeah, hauwezi ukasikia
wanaitumia hiyo.
Wenyewe wanasema pale machinjioni.
hiyo.
Hawana, wanasema pale machinjioni.
Pale machinjioni sio atoki mtu.
Sasa hivi kubwa imekuwa ndo hii kivumbi na jasho.
Kivumbi na jasho.
Yaani atoke mtu kwa Mkapa itatumika labda kwa mechi za timu ya taifa.
Yeah.
Tunacheza hapo ambayo inaweza kutumika, lakini game ya Yanga inacheza hapo afu useme atoke mtu kwa Mkapa hawezi kuelewa.
Haiwezekani.
Watu wanaweza kujua huyu kahamisha tu kutoka upande wa pili.
Lakini ni Simba leo baada ya kutoka sasa kimataifa, ametolewa huko kwa tunasema ametoka kiume kwa robo fainali. Wanacheka nini? Si ametoka kiume?
Yaani kwamba yani baada ya kutolewa, yani kwa nini baada ya kutolewa?
Si ametolewa? Baada ya kutolewa ndio huu ndo mchezo wake wa kwanza na ucheza baada ya kutolewa.
Okay. Na ametoka kiume.
Ametoka kiume kweli kweli.
Okay.
Kwa kama ana hasira, kama ana furaha za kutoka robo finali, kama ana hasira za kutoka robo finali, leo ndo tutaziona.
Kutoka ni kutoka Justa. Yaani utoke kiume, utoke kibibi, kikike, ukishatoka umetoka.
Kutoka ni kutoka. Ni umetoka.
Ukitoka umetoka. Lakini yale masuala ya kupetipeti, yani ni kupeti, yani umetoka ile una kupetipeti fulani ili onekane unalainisha, kutoka umetoka.
Tuna softisha.
Yaani wametoka, sema wametoka mashindano ya kimataifa, sio wametoka kiume.
Basi wamekuelewa.
Wametoka.
Wamekuelewa. Mbona una hasira? Tuzungumze Simba ambayo inakutana na Namungo. Simba ambayo imetoka kimataifa.
Imetoka. Yaani natakiwa imetoka kimataifa.
Kuna kitu kimoja. Sasa hapa tutahitaji zaidi kuweza kuona ubora wa kocha Robertinho, si ndio?
Yeah.
Kwamba timu inapoenda zaidi kwenda kupoteza, yani kocha anakaa vipi na wachezaji wake kwa ajili ya kwenda kutengeneza system ya kwenda kupata ushindi katika upande wa mechi ambazo zinazofuata. Kuna makocha wengine huwa wanaenjoy wakipoteza mechi kwa sababu anajua ataenda kuanikiza vizuri kwa ajili ya kwenda zaidi kwenda kufanyaje, kwenda kupata matokeo.
Kocha ana enjoy kupoteza.
Kuna hivyo pia kwa sababu timu ikiwa kwenye mzunguko wa kushinda kila siku ina maana wachezaji wana overconfidence, lakini sasa kuna muda sasa inabidi mchezaji asizoee matokeo ya, kuna muda inabidi mchezaji aweze kugongea alarm kwamba ajue yupo katika upande wa haya mashindano.
Kama unashtuliwa hivi.
Kwa hiyo naamini kocha inawezekana akashakaa na wachezaji wake na kajua kwamba namna gani kwamba anapaswa kuweza kuzungumza nao kuhakikisha kwamba wanaenda kupata matokeo katika upande wa mechi inayofuata. Of course Yanga walipoteza mechi dhidi ya Simba, lakini tuliona urejeo wao dhidi ya Rivers, wakaenda kupata ushindi wa magoli 2-0. Kwa hiyo ni namna gani ambavyo kocha kisaikolojia unaweza ukakaa chini na wachezaji kuhakikisha kwamba wanasahau mechi iliyopita na kuendelea katika upande wa hatua ambayo inayofuata zaidi. Simba of course wametolewa katika upande wa klabu bingwa, lakini bado wana focus katika upande wa michuano miwili. Bado bado wapo katika upande wa race za ubingwa, katika upande wa ligi kuu, lakini bado wanaelekea pia katika upande wa nusu finali ya Azam.
Juma.
Lakini
Kwa mahesabu ya Juma bado hapo kwenye race za ubingwa.
kimehesabu bado, kwa sababu utofauti wa Simba na Yanga ni mechi mbili. Yaani utofauti wa Simba na Yanga ni utofauti wa pointi 5, si ndio?
Tano.
Hatujajua vizuri Yanga katika mechi zake atakazocheza.
Ata perform vipi?
Je, anaweza akashinda zote? Ina maana kama Yanga ataendelea zaidi kuweza kushinda, kuna possibility ndogo kwa upande wa Simba kuweza kufanyaje, kuweza kuelekea katika upande wa ubingwa. Kama Yanga angeshinda mechi ya dabi, ina maana hapa tulikuwa tayari tunamhesabia Simba na mazingira magumu.
Yaani katika mechi zilizobaki unahisi Yanga aweza akapata pointi, aweza akasare hata mechi tatu katika mechi nne zilizobaki.
Mechi nne kuna possibility kubwa.
Yaani aweza akapata sare tatu.
Mechi ngumu ambayo naiona kwa Yanga ni mechi dhidi ya Singida.
Mikoani pia anaenda Mbeya.
Sioni Singida kama inaweza ikaruhusu kufungwa mechi mbili. Yaani katika hizi mechi mbili, yeah,
Na Singida atakuwa nyumbani. Afu si mbali, ni kesho tu.
hii ya kesho
Ana Mbeya, anaenda Mbeya, anacheza, anasafiri anaenda mkoani Mbeya, anacheza na Tanzania Prison, nafikiri anacheza na Mbeya City
Tanzania Prison.
Hizo Mbeya ndo shughuli hizo.
pia.
Hizo ni mechi ambazo zinakuwaga ngumu sana. Yaani kwa upande wa Simba na Yanga. Lakini kwa upande wa msimu huu kidogo naziona hizi timu zina utofauti mkubwa. Tanzania Prison hawapo katika ule ubora ambao tumewazoea. Hata wa Mbeya nao pia hawapo katika upande wa ubora ambao tumeweza zaidi kufanyaje kuweza kushuhudia katika upande wa siku za hivi karibuni. Simba katika huu msimu ameweza pia kuweza kufanikiwa kuweza kushinda mechi moja dhidi ya Mbeya, lakini Yanga amekuwa na utamaduni huo. Kama nakumbuka mechi ambayo Yanga wanatangaza ubingwa walishinda pia dhidi ya Mbeya. Kwa ina maana ukiangalia kwa asilimia kubwa kuna possibility kubwa Yanga kaenda kwenda kufanyaje, kwenda kukusanya kula alama. Wasiwasi wangu ni mechi ambayo dhidi ya Singida. Kama Singida watakubali kuweza kupoteza mechi zote mbili.
Mechi ya ligi na mechi ya nusu fainali. Inawezekana Singida wakakubali kufungwa kwenye ligi, lakini kule kwenye nusu fainali wakaenda wakakomaa.
Kinachoamua mchezo si ni quality, Juma?
Ni quality ya wachezaji, lakini inategemea na wachezaji quality.
Sio quality ya wachezaji tu, ni quality. Inawezekana ikawa quality ya wachezaji, lakini pia ukijumuisha quality ya benchi la ufundi, lakini pia zile individual brilliance za wachezaji.
Yeah.
Mimi nafikiri hiyo kusema kwamba sidhani kama atakubali. Yaani kitakachoamua ni quality. Unaweza ukawa hujaamua kukubali, lakini quality kama imekuzidi kwamba okay, mimi sijapenda kufungwa ila aliyenifunga bana kanizidi.
Kanizidi.
Kwa hiyo yani it doesn't matter. Lakini pia ukirudi kwenye game ya Namungo na klabu ya Simba, ambapo klabu ya Simba ni kama Namungo yani amejichukulia kama ni wanasema mwembe wa uani, yani akienda na choma zake maembe anakula. Katika mechi 6 za mwisho Namungo amefanikiwa kupata sare moja tu dhidi ya klabu ya Simba na sio sauti nzuri kwa Shadrack Nsajigwa pamoja na kocha Faruk ambao wanakutana na Simba ambao Simba amejeruhiwa kutoka mashindano ya kimataifa. Ni Simba ambaye anasei kuna kitu anataka kukionyesha kwamba okay, inawezekana kule nimetolewa na nimetolewa na mtu ambaye ni bingwa mtetezi, ni giant, lakini nikija huku nyumbani mimi ni dominant, na anataka kukifanya hicho kwenye mechi dhidi ya Namungo. Na ukiangalia Namungo msimu huu kumekuwa na in and out, in and out za kutosha. Mechi yuko anashika nafasi ya 6 point 35, lakini pia katika michezo mitano ya mwisho ameshinda michezo miwili tu akipoteza michezo mitatu. Na Simba yeye katika michezo ya mwisho mitano ameshinda mitatu, amefungwa miwili, na hiyo aliyofungwa amefungwa na Raja, amefungwa na Wydad, amemfunga Mtani, amemfunga EF. Kwa hiyo unaweza kuona ni timu ambazo ukiziweka kwenye mzani mmoja ziko katika rhythm tofauti. Simba msimu huu haijalishi uwe home au away, wamekuwa na ubora fulani ambao wameweka standard na wanaenda kwenye uwanja wa Namungo ambao Namungo anahitajika kuwa katika ubora mkubwa sana kuhakikisha anaizuia klabu ya Simba ambayo ina jeraha na ina kitu cha kuprove. Kwa hiyo obvious game itakuwa ni ngumu na itakuwa ngumu kweli kweli. Hasa ukiangalia klabu ya Namungo ikiwa nyumbani, sio kwamba inakuwa rahisi kiasi hicho. Nyumbani katika michezo 10 ambayo imeshinda kwa ujumla kwenye ligi, nyumbani imeshinda michezo 6, huku away ikiwa imeshinda michezo 4 tu. Kwa hiyo unaweza kuona wakiwa nyumbani kuna sei ambayo wanayo, na mtu ambaye amekuwa katika ubora mkubwa ni Laurent Lusajo ambaye ana goli 8 mpaka sasa hizi, wakina Ibrahim Ali magoli 4, lakini pia Shiza Ramadhani Kichuya magoli 3. Kwa hiyo magoli yapo, ila timu ukiziweka kwenye mzani ni tofauti kabisa.
Kwa kigezo cha Namungo kuwa kutumia uwanja wao nyumbani leo wanaweza wakawa challenge Simba kwa namna yoyote.
Kuna uwezekano wakaenda kwa challenge, lakini kuna kitu kimoja ambacho mimi nachokiona. Simba amecheza game Ijumaa, si ndio? Kacheza mechi ngumu sana dhidi ya Wydad, lakini ni mechi ambayo walikuwa wanahitajika zaidi kuweza kupata matokeo, lakini Simba wamekuja hapa nchini Tanzania siku ya Jumapili. Hawajakaa sana, inabidi waunganishe safari ya kwenda kule. Lakini kuna kitu kimoja ambacho kikiangalia, yani wachezaji wamepumzika hiyo Jumapili, Jumatatu yake wameamkia kwenye safari. Kwa hiyo nahisi watakuwa na hali fulani vya uchovu ambayo kama Namungo wanaweza wakakaa vizuri na kuweza kuitumia hii nafasi, kuna possibility wakaenda wakampa challenge kubwa sana Simba katika upande wa mechi ya leo, kwa sababu Namungo ana muda mrefu kidogo ambao hajacheza na wamepata mapumziko ya kutosha. Kwa hiyo wanaenda kukutana na mtu ambaye muda mwingi kautumia muda wake akiwa safarini. Kwa hiyo kuna uwezekano wakaenda zaidi kwenda kupata matokeo, lakini Namungo ya mwanzo sio kama hii. Kuna mabadiliko fulani ambayo tunaanza kuyaona mwishoni mwa ligi. Mwanzo of course walikuwa na struggle kwa sababu baada ya kuweza kuondoa wachezaji wao wengi ambao walikuwa katika upande wa kikosi cha kwanza kina Steven Sey pamoja na kina Obrey Chirwa, baada ya kuweza kuondoka katika upande wa kikosi. Kwa hiyo timu ikaanza tena kuanza kufanyaje, kuanza kujitengeneza upya. Lakini ukiangalia kwa asilimia kubwa wachezaji ambao walikuwa nao obviously bado wanakugarantii kuweza kufanyaje, kuweza kupambana, kwa sababu wamekuwa na wachezaji ambao wenye spirit kubwa sana ya ushindani, wachezaji kama kina Jacobo Masawe katika eneo la midfield, kina Frank Domayo Chumvi, wanajua namna gani ya kuweza kuzicheza hizi game kubwa na kuweza kupata zaidi matokeo. Kwa hiyo ukiangalia na uchagizo pia wa kurejea kwa Reliant Lusajo, nadhani pia nao imekuwa ni faida kubwa, kwa sababu mwanzoni mwa msimu alianza vizuri, lakini katikati akapata injury, kwa hiyo baadaye tena amekuja amefanyaje, amekuja ameweza kurejea katika upande wa position yake. Kwa hiyo naamini kama watakuja na mpango kazi mzuri, kuna uwezekano mkubwa wakaenda wakamchallenge leo Simba.
Lakini nafasi ya Namungo iko wapi sasa kama itatokea atapoteza mchezo leo tena? Kwa sababu naye tunamzungumza Namungo ambaye ukiangalia kwenye fixture yake ya game ambazo amesalia nazo si game za kitoto.
Yeah.
Ya, na hata ukiangalia tofauti ya alama kati ya Namungo na Simba ni almost alama 30.
Yeah.
Unaweza ukaona kwamba ni quality zimetofautiana kiasi gani, na Namungo anajua kwamba mechi ya leo sio rahisi na hata mechi zilizobaki sio rahisi. Kwa hiyo
Sababu yani kwa timu ambayo ni mchelea ambao wamebakia nao ukianzia kwenye game ya leo, mrahisi pekee ni Dodoma Jiji ambaye tunaweza tukasema anaweza kumchallenge, lakini ana Simba leo, ana Azam, baada ya kukutana Simba anakutana Dodoma, afu anakutana Singida.
Yeah.
Hizi ndo mechi ambazo amebakia nazo Namungo.
Sema sasa, unajua kuna baadhi ya game ambazo ukiziangalia unaona kabisa Namungo anaenda kupasuka. Nadhani game kubwa itakuwa ni game kati ya Simba pamoja na Singida.
Azam.
Azam naye sometime hizi zimekuwa kama ndo mechi zake. Yaani game ambayo anatarajia ambaye anaenda kushinda, anaenda kufanyaje?
Na okay. Anaenda kupoteza.
Anaenda zaidi kwenda kupoteza. Lakini ukiangalia pia Azam kinachowasumbua pia hii mpishano pia wa makocha. Falsafa zinakuwa zidumu katika upande wa kikosi chao.
Wachezaji.
Yaani Azam mpaka leo hajui kwamba timu inatakiwa icheze katika upande wa falsafa gani, tunahitaji aina ya mwalimu ambaye atakaye kuja kuingiza falsafa gani. Leo hii anaweza akaja mwalimu wa falsafa hii akaondoka akaletwa mwalimu mwingine mwenye falsafa tofauti.
Kesho akabadilishiwa.
Kwa hiyo nao pia kwao imekuwa ni changamoto. Of course juzi wamemtambulisha kocha mpya ambaye naye pia sasa itahitajika zaidi kuweza kuingia katika upande wa timu, aweze kuzoea mazingira na hali ya hewa, kuhakikisha kwamba anaenda zaidi kufanyaje, kwenda kuiongoza. Lakini ni mpango kwa ajili ya msimu ujao, si katika upande wa msimu. Katika hizi mechi zilizobaki ataenda tu kwa ajili ya kwenda kufanyaje, kwenda zaidi kwenda kukamilisha ratiba, lakini kipaumbele kikubwa ni kuweza kupigana kuhakikisha kwamba anabaki katika upande wa hizi nne bora ambazo mpaka sasa hivi yupo, kwa sababu ana changamoto, wanahitajika pia kuweza kucheza nusu fainali dhidi ya Simba.
Okay.
Kwa hiyo ukiangalia ni mechi ambayo kwa Namungo naiona inawezekana pia ikawa katika upande wa level moja. Wasiwasi ni kwa upande wa Simba pamoja na Singida ambao kidogo unaona wanapambana kwamba wana kitu ambacho wanachokitaka katika upande wa msimu.
Hivi nafasi ya sita Namungo ataendelea kusalia hapo, ataendelea kupanda au kushuka?
Kama atashinda leo atasogea mpaka nafasi ya 5.
Atasogea mpaka nafasi ya tano.
Lakini
Mpaka sasa hivi ana 35, ina maana akishinda leo anakuwa na 38, anapanda, anakuwa anamshusha Geita pale.
iko
Yeah.
Geita anakuwa anashuka chini.
Anakuwa nafasi ya 5. Kwa akishinda leo itakuwa kwao ni advantage, lakini hata akipoteza hana cha kupoteza.
Kitu pekee ambacho wanacho kichwani ni kwamba wao hawatashuka daraja msimu huu kwa
Yeah.
Yeah.
sababu kuna gap kubwa wameitangaza lipo, lakini hata ukiangalia mechi zilizobaki kupata alama tatu na itakuwa changamoto kwa Namungo, japo mpira wa miguu always umekuwa na matokeo ya kushangaza, lakini aliwahi kuzungumza Jose Mourinho Felix kwamba mastraika wanakupatia magoli lakini defense inakupatia titles.
Yeah.
Ukiangalia katika defense ya Namungo wamecheza michezo 26, wana clean sheet 7 tu peke yake, wanakutana na klabu ya Simba ambayo yenyewe ina clean sheet 14. Kwa hiyo unaweza kuona clean sheet za Namungo ni almost Simba wamezimultiply by 2, wamezidouble.
Gomez double.
Kwa hiyo unaweza kuona Namungo wanamtegemea Laurent Lusajo kupachika mabao, lakini defensive pia they are not solid, wanaruhusu mabao.
Okay.
Na ukizungumzia katika klabu ambazo kwa Tanzania ambazo zinaongozwa kwa kutengeneza nafasi, basi klabu ya Simba kama watatengeneza nafasi ya leo, basi Namungo wako wazi sana na adhabu inaweza ikaanzia hapo, utengenezaji wa nafasi, hasa ukiangalia kama mwalimu ataamua kuopt kwenda na full mkoko Saido Ntibazonkiza Clatous Chota Chama ambao huwa wanakugarantii nafasi kwenye kila mchezo, Jean Baleke kama watakuwa kwenye game, watakuwa kwenye rhythm ile ambao kuna kitu wanataka kuprove, basi Namungo atakuwa na usiku mzito sana pale nyumbani kwake.
Ela Baleke. Okay.
Sema
Hebu tuandikie maoni hapo chini, Juma na kustopisha, lakini tuandikie maoni hapo chini, unaionaje game ya leo? Simba na Namungo. Simba anaweza kurudisha makali yake ya Simba kwa sababu Simba unasema Simba hata
Azee hata Akonde aweza kawa paka.
azeeke sawa, au Namungo anaweza kutumia advantage ya kuwa uwanja wa nyumbani na kuhakikisha anapata matokeo, anaondoka na alama kwa kikosi cha Simba. Tuandikie maoni hapo chini, wakati huo sisi tunamia kwenye gia nambari 2.